Na kaka, ule madini ubongoni.
Madini?
Ubongoni.
Tuanzie kwa Mohamed Bajaber, mwamba karejea.
Fundi wa mpira Mohamed Bajaber, moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao binafsi kwangu mimi naamini watawapa kitu kikubwa sana Simba Sports Club. Miaka 22, uwezo mkubwa wa kiufundi kutoka Parkland ambapo ilikuwa ni academy ambayo imemtengeneza. Unajua ni mara chache sana kupata wachezaji ambao wanaweza kuwa katika kiwango kibovu, haswa wakipitia kwenye misingi mizuri ya soka. Imekuwa ni nadra sana kupata wachezaji wa namna hiyo, haswa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Lakini kwa Mohamed Bajaber, familia yake kidogo ilikuwa inajiweza. Imemtembeza huko alipopita huko kwenye academy mpaka kufika hapa alipofika katika umri wa miaka 22. Na ndio maana unaona katika umri wa miaka 22 anacheza professional. Hajahangaika kama wenzangu na mimi wakina Yusuf Kagoma. Kapita pita huko kote mpaka kuja kufika Simba, maji ya ugoko, sio? Lakini kwa Mohamed Bajaber yeye kapita Parkland, kaenda sijui wapi, kaenda kufanya mpaka trial Midtjylland ya Denmark. Yeah, of course. Kwa hiyo ukimprofile vizuri Mohamed Bajaber unagundua ni mchezaji ambaye kiufundi amekamilika na Simba Sports Club wamepata mchezaji. Yes, inawezekana aliwaishwa sana kwenye pre-season wakati ametoka kwenye majeraha, kwa sababu alimaliza msimu na polisi ya Kenya akiwa na majeraha. Kwa hiyo wakati anakwenda pre-season, mwalimu Fadlu Davids, kwa sababu alichukua wachezaji wote wapya, alikuwa anataka aanze kumuingiza kwa haraka kwenye kikosi kwa ajili ya kumwangalia. Nafikiri pale ilikuwa ni kosa. Akajitonesha kwenye lile jeraha. Baada ya kujitonesha kwenye lile jeraha, ikabidi anarudi kwenye chumba cha madaktari. Nafikiri Simba wamefanya maamuzi sahihi kutoa muda mrefu wa yeye kurecover mpaka kupona majeraha, then kumrudisha kwenye kikosi. Na amekuja wakati mwafaka. Wakati ambao Simba Sports Club ina kocha mpya, Technician Pantev. Technician Pantev. Huu ni wakati sahihi kwake kwa sababu kocha atataka kuwasoma wachezaji, mwenye kumshawishi kwenye uwanja wa mazoezi ambaye atajituma, ataonyesha si tu ubora, lile jasho lake akalimwaga kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya jezi ya Simba Sports Club, atakuwa na nafasi ya kuanza. Bahati mbaya ama bahati nzuri ni kwamba Mohamed Bajaber nafasi anayocheza ndio nafasi anayocheza Elie Mpanzu Kibisawala. Bahati mbaya ama bahati nzuri, nafasi anayocheza Mohamed Bajaber ndio nafasi pia anayocheza Joshua Budo Mutale. Kwa hili ni eneo ambalo anatoka majeraha akijua kabisa kuna watu ambao naenda kukompiti nao tayari walishaonyesha kitu. Ulishuhudia wewe kiwango cha Budo Mutale kwenye mechi iliyopita, mnyonge mnyongeni ya Keke Mpeni, kilikuwa kiwango kizuri. Watu wanasema oh, amecheza na nani? Na Namungo. Timu ya kawaida sana, lakini ndio timu zetu hizo Tanzania. Utacheza na nani? Utacheza na Manchester United? Utacheza na Arsenal wewe? Utacheza na Namungo, utacheza na Mbeya City, utacheza na Fountain Gate. Huwezi kucheza na timu yoyote zaidi ya hizo. Sio vizuri. Kwa hiyo akionyesha kiwango kizuri kwenye hiyo hiyo mechi ya Mbeya City, akionyesha kiwango kizuri kwenye hiyo mechi ya Namungo, mtaondoka nacho hicho. Budo Mutale alionyesha hiyo performance bora. Lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala mechi ya mwisho hakuonyesha kiwango kizuri. Lakini ile ilikuwa ni form. Mimi siamini kwenye kuonyesha kiwango kibaya kwa Elie Mpanzu, inawezekana ikawa ni muendelezo. Nataka kuamini ya kwamba kuingia kwa mtu kama Dimitar Pantev kwenye kikosi cha Simba kutawaboost kisaikolojia wachezaji. Watapata ile wake up call ya kwamba yeah, mwalimu mpya kaja. We need to show up.
Lazima apambane.
Lazima tuonyeshe ili mwalimu aweze kufanya nini? Hawezi kutupa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Na umemsikia Pantev. Pantev Kwake hii ni golden chance. Utanielewa kwa nini nakwambia ni golden chance. Ni golden chance kwa sababu safari yake imekuwa fupi sana mpaka kufika kwenye klabu ambayo inaweza ikamtengenezea jina kubwa sana na Afrika ikamtambua. Sio vizuri? Victoria, Victoria, Gaborone, Gaborone, Victoria, Victoria, Orapa, Orapa, Gaborone United. Simba Sports Club Tanzania ina jina kubwa, inakupa mileage, inakupa platform, utafahamika. Safari yake imekuwa fupi. Kwa hiyo ukimwangalia Dimitar Pantev, ndio maana unamwona yuko so excited. Yaani yuko so excited, unamwona kabisa anataka aonyeshe kitu ili Afrika imtambue kwamba okay, kuna mtu anaitwa Dimitar Pantev. Sasa hii ndio advantage kwa Simba. Kitendo cha yeye Dimitar Pantev kuichukulia hii nafasi ya Simba kama golden chance. Hii sasa ndio nafasi kwa Simba Sports Club kuweza kunufaika kiufundi. Kwanza kuibadilisha Simba Sports Club, kuitransform, kuondoka na hichi kitu ambacho mashabiki wengi wanaamini kwamba sio sahihi, ya kwamba wachezaji hawajitumi. Lakini pili, Simba ilikuwa inacheza slow, inafanya build up slow kutokea huku nyuma, back pass nyingi na kadhalika. Kwa aina ya falsafa aliyokuwa nayo Dimitar Pantev, na yeye ni kocha wa aina hiyo, ni modern coach hao tunawaita sasa hivi, hawa makocha wa kisasa, ambaye anapenda timu yake ifanye build up from the back. Inafanya build up from the back, ha? Lakini anataka wakati mnatoka kwa spidi kwenda kuwashambulia wapinzani, ili hata mkiwakuta mnaweza mkawa mnawakuta wakiwa hawapo disorganized. Na anapenda kuwatumia wale mawinga wa pembeni kutanua uwanja. Sio vizuri eh? Na ndio maana alikuwa anamtumia sana sana Tata Yaone Ngamanyane, aivaa jezi namba 10, aliwasumbua sana Simba Sports Club pembeni mwa uwanja. Kingine nilichogundua, anapenda mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kiufundi, ana uwezo wa kukaa na mabeki akawatawala mabeki. Hiyo sifa anayo Suleiman Mwalimu. Sijui umeelewa vizuri, anayo Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo sasa kutoka kwenye hii phase ya kwanza kwenda kwenye phase ya pili, kwa sababu hii phase ya kwanza tunaita build up, phase ya pili tunaita progression, alafu phase ya tatu tunaita creation na attacking. Hii sasa inabidi Simba watoke hapa kwa spidi hapa nyuma mpaka kwenda kufika pale, wakiwaacha wapinzani shagala bagala, wakiwaacha hoi. Ndio aina ya falsafa ambayo kocha huyu wa Simba Dimitar Pantev anaitaka. Kwa hiyo anataka kwenye uwanja wa mazoezi kuanzia leo aone hiyo reaction kwa wachezaji wa Simba. Na kwa sababu Simba nimeona wamepata mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, inaweza ikampa sasa taswira ni aina gani ya wachezaji aliokuwa nao kitabia, kwa sababu lazima aanze kuwasoma tabia, na aina gani ya wachezaji ambao anaweza akaenda nao. Binafsi mimi nikimwangalia Dimitar Pantev anaonyesha kwamba kuna future nzuri kwa Simba Sports Club. Mimi nikimwangalia kwa sababu ya shauku, matamanio, confidence, namna alivyolipokea lile jambo. Ujue hakuna kitu kizuri kama unapoenda kumapproach mtoto wa kike, kumtongoza. Hakuna jambo zuri unapoenda kumtongoza mtoto wa kike alafu akakupokea vizuri, akakupokea kwamba hata mimi nilikuwa nakuhitaji, ni basi tu ulishindwa kuniambia. Ndicho kilichopo kati ya Simba na Dimitar Pantev. Yaani Dimitar Pantev ni kama vile mwanamke ambaye alikuwa anasubiria mtoto wa kiume aende akamtongoza, naye alikuwa anatamani sana apate hiyo chance, na kweli huyo mwanaume akaenda kufanya nini? Kumtongoza. Unaweza ukatengeneza tu picha mapenzi yao yatakuwa ya namna gani.
Kabwe, unamuona mchezaji Jean Charles Ahoua, wengi wamezungumza kwamba chini ya Dimitar Pantev meneja huyu huenda akakosa nafasi.
Unadhani kuna mchezaji mwingine nje ya Ahoua au Ahoua anaweza akapata nafasi kwa unavyomuona?
Ahoua ni mchezaji mzuri, hamna mtu anayemkataa, na uzuri wake unakuja kwenye maamuzi yake ya mwisho yale. Ni mzuri kwenye set pieces na ni mzuri kwenye kufunga, na ana jicho zuri la kupiga pasi za mwisho. Mimi nilivyomuona. Kasoro yake ni hii ambayo walimu wengi wa kisasa hawataki kuisikia. Off the ball ni mvivu. Off the ball, yani timu ikiwa haina mpira, wewe Ngwale nenda kakabe bwana, mimi na jog. Ukipata mpira leta hapa, leta hapa, fungu weka pale. Akifika kwenye box anataka afunge yeye, ubinafsi. Vitu hivi, la kwanza off the ball ni mvivu, la pili ubinafsi. Kwa sababu penzi la Simba na Dimitar Pantev ni penzi jipya, penzi lenye mahaba tele, ni winning winning mazito alokuwepo kati ya Simba na Dimitar Pantev. Naona ataenda kuchokonoa yale mapenzi yalokuwepo kati ya Simba na Dimitar Pantev, kwa sababu niliangalia Gaborone United, timu yake anataka wachezaji wote wahusike kwenye mchezo, akiwa anakabia kwenye mid block, akiwa anakabia kwenye low block, awe anafanya pressing, kwa sababu ni kocha ambaye anausudu kufanya pressing juu. Yaani nyinyi wale wachezaji wa mbele, kwa sababu anaweza kawa Suleiman Mwalimu, labda Jonathan Sowah ama Steve Desse Mukwala, sio? Huku labda anaweza akawa Elie Mpanzu, labda huko Kibu Dennis, na hii Kibu Dennis inaweza ikamnufaisha sana hii Kibu Dennis. Na hapa nataka pia nione utundu wake sasa kocha Dimitar Pantev kwenye kukibrashi kipaji cha Kibu Dennis.
Cha Kibu D.
Kibu Dennis ana vitu viwili ambavyo anavikosa. Hafungi assist, ila ni msumbufu. Na off the ball ni mchezaji mzuri. Umeona hapo?
Na makocha wengi wanamng'ang'ania.
Wanamng'ang'ania kwa sababu off the ball Kibu Dennis ni mzuri. Yaani anaipa balance team kwenye kuzuia. Sasa kwa aina ya mpira wa Dimitar Pantev wa kunandiwa kufanya pressing, Kibu Dennis na Steve Desse Mukwala ni wachezaji ambao atataka kuwatumia sana. Sasa ana kazi ya ziada ili kuweza kupata huo ubora wao, ni lazima wa brush. Kibu Dennis abadilike, awe ni attacking minded zaidi ama offensive minded zaidi kuliko kuwa mtu wa kuzuia tu ama mtu wa kupiga tu pasi basi chamana hakuna. Kwa sasa kwenye lile eneo wewe Jean Charles Ahoua unacheza nyuma mshambuliaji na wewe utahusika kwenye kufanya pressing. Sasa Jean Charles Ahoua hapo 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 ndio inawezekana kaenda kulichokonoa penzi jipya kati ya Dimitar Pantev na mnyama Simba Sports Club.
Sawa sawa. Tuweke nukta katika hilo Kabwe Mbukuzi. Tuhamie upande wa pili. Kuna chochote? Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na kocha wa Young Africans Romain Folz. Akasema ameenda South Africa, pengine hatarejea. Mwamba karejea, tumuona na tabasamu. Kuna chochote Mwamba Mbukuzi umekipata?
Tabasamu haliwezi kukuhakikishia furaha.
Weka sawa hilo tabasamu.
Tabasamu haliwezi kukuhakikishia nini? Furaha. Inawezekana ukatabasamu lakini moyoni mwako ukawa na nini? Na masikitiko. Sijui unanielewa vizuri?
Una maana gani hapo Mbukuzi?
Swali zuri sana. Maana yangu ni kwamba Romain Folz ni kocha mzuri sana. Ni kocha ambaye mimi binafsi nimetokea kumkubali na sio kinafiki, kwa sababu watu wengi,
Na ulizungumza bwana Mbukuzi ukasema atawatoa watu damu Mbukuzi.
honestly speaking, na kwa sababu mimi
Naam.
nazipenda klabu zote za Tanzania, nazitakia kheri, sina haja ya kuichukia klabu, ila amekuja na upepo mbaya wa mashabiki ambao kiuhalisia wao wamemkataa kabisa Romain Folz, wamemkataa. Sasa Yanga wako kwenye mtego.
Haswa viongozi wao. Mtego wa kwanza ni kwamba wanafanya maamuzi kwa sababu ya mashabiki, wanaamuliwa vitu vya kiufundi na mashabiki, au wanafanya maamuzi kwa sababu za kiufundi. Romain Folz wakati wanakwenda kumchukua as a coach wa Young Africans, walifanya tathmini yao ya kiufundi na kugundua kwamba huyu ni kocha sahihi. Kama waligundua ni kocha sahihi, kwa nini pressure za mashabiki ndio ziwafanye wabadilishe maamuzi? Hayo ni maswali ya msingi ambayo kama mtu mwenye akili timamu anapaswa kufanya nini? Kujiuliza. Ikiwa klabu inafanya maamuzi kwa sababu tu ya kelele za mashabiki, basi ujue kuna shida kwenye uongozi wao. Shida sio kwenye eneo labda la uongozi. Unajua watu wanatakiwa kutofautisha. Kwenye eneo la uongozi labda masuala ya administrative, yale masuala labda ya kiutawala na nini na mambo mengine, inawezekana kwa wanafanya kwa usahihi, lakini kwenye eneo la kiufundi wamefeli kama watamfukuza. Na chanzo changu mimi nachokiamini hichi hapa, wewe utasoma.
Romain Folz sacked.
Hichi ni chanzo ambacho mimi nakiamini sana, hichi kikitoa taarifa yake hichi chanzo na ni siri yangu mimi na wewe.
Romain Folz sacked. Kwa wale ambao hawajui tafsiri yake, Romain Folz na Young Africans ndoa imevunjika.
Na Romuald Rakotondrabe ndio kocha mpya wa kikosi cha Young Africans,
Mwamba kutoka Madagascar.
mwamba kutoka Madagascar, miaka 60, babu yule.
Jina lake nani?
Romuald Rakotondrabe
Romuald kutoka Madagascar.
kutoka Madagascar ndio kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans.
Chanzo kinaaminika Kabwe?
Kaka, hichi chanzo nilichokuonyesha, 90% ya stori ambazo huwa nazipata kutoka kwake hakijawahi kudanganya.
Tutegemee lolote kuanzia sasa.
Kilichobaki ni barua tu, ila kila kitu kati ya Young Africans na Romain Folz kimeshakamilika bwana. Sisi na wewe bwana, shughuli yetu ndio imefanya nini, imeishia. Sasa hapa ndio mtego wa viongozi wa Young Africans waliponasa. Na haya maamuzi, trust me brother, yatanifanya niendelee kuamini kwamba mpira wetu una safari ndefu sana. Na binafsi naliona anguko la Young Africans hili hapa karibu.
Kwa nini Kabwe na kocha wa Madagascar anaonekana kuwa ni kocha bora Kabwe?
Shida sio kocha bora, wala shida sio kuwa na kocha mzuri ama mbaya. Yanga wamefika mpaka kwenye kilele cha mafanikio. Hili swala kila siku nalisisitiza. Mwenye akili na anielewe, na mwenye masikio afanye nini? Anisikie. Ukiamua kutokunisikia utajijua mwenyewe, ila ukiwa na akili timamu na ukanisikia kwa umakini unaweza ukanielewa. Simuelewa vizuri. Young Africans wamefika kwenye kilele cha ubora. Kuna mambo haya nishabainisha tangu mwanzo. Kwenda juu zaidi, kubaki pale pale, ama kufanya nini? Kushuka. Kutoka msimu uliopita mpaka hii theluthi hivi vimechi vitatu viwili vitatu hivi, Young Africans wakimtimua Romain Folz watakuwa wamefundishwa na makocha watano. Kwanza hizi ni dharau kwa ligi yetu. Timu inafundishwaje na makocha watano alafu na nyinyi mnaiacha kirahisi rahisi na utawala mpira? Na vilabu vyetu pia vina kasoro. Yaani timu inabadilisha tu makocha kiholela holela, yani huyu alafu bado ina utawala mpira wa Tanzania. Wewe hilo ni tatizo. Uone kwamba kuna udhaifu mkubwa sana.
Kabwe ni kama bado unamtetea Romain Folz kwamba alistahili kuendelea kubaki.
Obvious alipaswa kupewa muda kwa ajili ya kuweza either kuifanya Young Africans maintain pale, kwa sababu Young Africans lazima wakubali kuna baadhi ya wachezaji hawawezi kubaki kwenye kiwango kile kile kwa miaka 10 mpaka 20.
Au miaka 5 mpaka 6. Kwa akademi gani tulizokuwa nazo? Kwa hiyo misingi gani ya soka ambayo wamepitia? Kuna wachezaji ambao wataenda miaka 3, 4 kweli misimu mingapi wakiwa katika kiwango bora. Lakini mnapoanzisha project kuna wachezaji watashuka kiwango.
Nguvu mpya inatakiwa kuingia.
Nguvu mpya, sasa nguvu mpya kuingia haiwezi kuingia tu from nowhere vu ikaingia tu hapo hapo tayari mkafanikiwa. Ukiona timu inafanikiwa kwa staili hiyo, basi unajua kuna shida kwenye ligi yetu. Na ndio maana nikasemaje, inabidi tujiulize mara mbili mara tatu kwamba kama Young Africans inaweza ikabadilisha makocha watano kuanzia msimu uliopita mpaka hii theluthi ya msimu huu, alafu bado ina utawala mpira wetu wa Tanzania, hilo ni tatizo. Vilabu vyetu vina shida. Hii timu haikupaswa kuutawala mpira wa Tanzania. Labda kuna njia ambazo wao wanawezekana labda wakawa wanapata matokeo ambazo mimi na wewe hatufanyi nini, hatuzijui. Lakini aina ya timu kama hii, anguko lake kwenye mashindano ya kimataifa ilianza tangu msimu uliopita, na ndio maana waliishia kwenye hatua ya makundi. Simula vizuri. Na naona pia wakiingia kwenye kundi lingine gumu zaidi msimu huu, kama wataingia kwenye hatua ya makundi, wakipata kundi lingine gumu, timu ambazo zinajielewa, Young Africans hawatoboi makundi.
Unadhani kama chanzo chako kipo vizuri na uhakika 100%, wewe kwa upande wako Romain Folz alistahili kuendelea kubaki, na sababu zipi ambazo wewe ungezitoa kuonesha kwamba anastahili kuendelea kubaki Young Africans?
Kwanza kabisa Romain Folz hajafungwa mchezo wowote.
Sababu ya kwanza.
Pili, Romain Folz alikuwa anahitaji muda kukinject kile ambacho alichokuwa nacho yeye, kwa sababu sio rahisi tu kwa haraka haraka waingie wachezaji wapya na kadhalika, alafu upate hiyo timu. Simula vizuri. Tatu, sijasikia kama ana mahusiano mabaya na wachezaji. Nne, hajafungwa mpaka hivi sasa. Sababu ya msingi ambayo inanifanya mimi labda inaweza ikanifanya mimi unishawishi kwamba Romain Folz anapaswa kuondoka ni ipi? Eti achezi mpira mzuri. Mpira upi? Oh, mpira biliani ile ambayo tumeliona ni guarantee. Kwa muda gani ambao nyinyi mmempa? Sio, unanielewa vizuri? Hapa ndo nataka kuamini ya kwamba inawezekana kwa kiasi kikubwa sana viongozi wetu wamekuwa wakifanya hivi vitu vya kiufundi kwa kubahatisha bahatisha. Sasa kuna mambo haya kwenye kubahatisha. Ubahatishe ufanikiwe, ambapo hutofanikiwa kwa muda mrefu, labda kwa njia za kiujanja ujanja, ama ubahatishe usifanikiwe, anguko lako ndio liwe hapo. Kama kilichowakuta Simba miaka 4 ile ya mafanikio yao, walienda hivyo wakawa wanabadilisha badilisha makocha, anguko lao limekuwa ni kubwa, kuinuka kwao imekuwa ni shida. Wakawa wanafanya ujanja ujanja mpaka pale ambapo waliposhtuka, kumbe hapa tunaenda kufanya nini? Kuangamia. Vurugu ikawa kubwa. Sijui vizuri. Kwa hata Young Africans, kwa namna ambavyo wamekuwa wakihangaika hangaika hivi, wasipotuliza akili, wasipotulia, naliona anguko lao. Lakini naliona anguko lao kwa sababu ya vitu hivi viwili. Sababu ya kwanza niione ambayo inaweza ikanifanya mpaka nilione anguko lao, lazima hivi vilabu vingine, kwa mfano labda Azam, Simba, umeona, vinishawishi projekti zao zinaweza zikakompiti kwenye level kubwa zaidi na kuwaletea ushindani Young Africans. Kama Young Africans wanafanya ujanja ujanja huo kubadilisha badilisha makocha na nini na nini na bado wanaendelea kuutawala mpira wa Tanzania, basi kuna shida kwenye mpira wetu.
Sawa sawa.
Hatuna mpira sisi hapa. Tuna kituko. Na ndio maana nakuhakikishia wakiendelea na ujanja ujanja huu ujanja ujanja ambao wanaofanya hivi sasa, kaka, wanaenda wakienda kukutana na kundi gumu kwenye hatua ya klabu bingwa barani Afrika hawatoboi.
Young Africans.
Wakiendelea na ujanja ujanja wao ambao unaonekana kabisa unawapeleka shimoni, wanaenda kutumbukia kabisa klabu bingwa barani Afrika, hawatoboi kwenye hatua ya makundi. Mimi nakwambia ukweli kabisa, honestly speaking, wanaweza wakapita hapa kiujanja ujanja wakatoboa kwa mfano kama Simba. Simba wenyewe wamepita kiujanja ujanja kwenye ile hatua ya awali. Si umeona walipopita ile? Tunamuomba Mungu sana ile. Ye Baba Mungu tusaidie. Ye Baba we. Ndo akatoboa.
Unapofika kwenye hatua ya makundi unakutana na timu ambazo zinajielewa kweli kweli.
Sawa sawa.
Wanakuzaba kweli kweli, mwisho wa siku akikuzaba ndio unagutuka, kumbe nilikosea. Ndio akili inafanya nini? Inaingia. Kitendo cha Young Africans kufundishwa na makocha watano kuanzia msimu uliopita mpaka theluthi ya msimu huu, alafu wanaendelea kuutawala mpira wa Tanzania, ni dharau, aibu na kitu cha hovyo kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Tuweke nukta katika hilo Kabwe. Engineer Hersi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini pia rais wa Young Africans. Umeiona hiyo FIFA?
Nimeiona kiukweli.
Ona Mbukuzi imeshusha nondo pale.
Nimeiona. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza. Niwapongeze kwa sababu sio rahisi kuaminiwa. Sio rahisi kuaminiwa na FIFA wakakupa hiyo nafasi ya kukuweka kwenye kamati zao, ukawa sehemu ya kamati za FIFA. Gianni Infantino ina maana kaishaona thamani ya mtu kama Engineer Hersi, kaishaona thamani ya mtu kama Rais Karia, kaishaona thamani ya mtu kama Neema Haji. Simula vizuri, thamani yao imeonekana. Ni watendaji wazuri. Umeona? Ni watendaji wazuri. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa nafasi ambayo wafanya nini? Wameipata. Na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wao binafsi wamekuwa wakifanya kazi nzuri na kujituma zaidi kwenye kile ambacho walichokuwa nakifanya. So binafsi kwangu mimi nafikiri ni kitu kizuri na kinaonyesha ukuaji sasa kwenye eneo la uongozi kwenye mpira wetu. Mimi namuona kwa mfano Engineer Hersi. Mimi sijawahi hata siku moja kumpinga kwenye uwezo wake na uelewa wa mpira. Sijawahi hata siku moja kufanya nini kumpinga. Ana mapungufu kama binadamu ambayo kiuhalisia akikosea tutasema. Siwezi kuacha kusema kiukweli. Nisiwe mnafiki. Ana mazuri yake na ana mabaya yake ambayo kiuhalisia akifanya mazuri kama hivi unaona anafanikiwa na amefanikisha Young Africans. Engineer Hersi alitoa Young Africans kwenye bakuli mpaka kuileta hapa Young Africans inaimuimba Pacome Zouzoua. Hayo ni mazuri. Kingine ambacho alichokuwa nacho Engineer Hersi ni uthubutu. Isingekuwa rahisi kwa kijana kama yeye kupokea yale majukumu ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Kwanza Yanga wananongwa. Wananongwa kweli kweli. Ni watata watata. Kwa sio rahisi kwa Engineer Hersi kupokea yale majukumu na kusema mimi nalivaa hili. Ule ulikuwa ni uthubutu wa kipekee. Kwenye hilo mimi nampongeza 100%.